Naam, karibu sana katika mwendelezo wa Morning Trumpet tukiendelea kukujuza mengi katika wiki ya saratani ya jicho kwa watoto kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Kauli mbiu ikiwa inasema mboni nyeupe na kengeza inaweza kuashiria saratani ya jicho, na hapa tutapata ufafanuzi wa kina kutoka kwake daktari bingwa wa macho Dr. Rajab Kisonga. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, karibu daktari. Katika wiki ya saratani mengi yanajiri ikiwemo pia kuelimisha watu kuhusiana na masuala mbalimbali ya macho. Lakini kwanza tufahamu saratani ya jicho kwa watoto na saratani yenyewe ya jicho kwa ujumla ni kitu gani na ikoje?
Ndiyo. Okay. Saratani ya jicho ni kama naweza nikasema kama ni uvimbe ambao unajitokeza ndani ya jicho na inatokea kwenye zile cells za kwenye jicho ambazo bado ziko kwenye ukuaji, tunaita ni mature retinal cells, na ndipo hapo ambapo limepatikana jina la retinoblastoma au saratani ya jicho kwa Kiswahili. Lakini ni tatizo ambalo linajitokeza kwenye zile cells za ndani ya pazia la nyuma la jicho linaloitwa retina, na linaweza likajitokeza bila kuwa na sababu yoyote, tunaita ni sporadic mutations ambazo zimejitokeza kwenye hiyo cell, ambao ni mabadiliko tu kwenye genes au vinasaba ndani ya retina, au ikajitokeza kwa sababu ya kurithi. Mara nyingi inakuwa imetoka kwa familia, kama kuna mgonjwa, kuna mzazi alikuwa na tatizo hilo kabla. Yeah.
Na umetueleza kama mzazi ama ambaye ni mtoto alikuwa na tatizo hilo kabla, inaweza ikamfanya kwa kurithisha, sio?
Yeah.
Sababu nyingine ambazo zinaweza zikasababisha?
Kubwa ni hizo mbili, na kuna baadhi ya studies au tafiti zikifanyika zinaonyesha kwamba pengine kama wazazi ambao particularly kwa wazazi wa kiume, kama anakuwa exposed sana kwenye hizi vitu mambo yanayohusiana na kilimo, kuna pesticides, zile kemikali zinazotumika kwenye kilimo, viuatilifu, hivyo ndo vinapelekea sana hasa kwa watu wa kiume, kwa sababu zinasema hizo mutations zinatokea kwenye germ cells, ni zile hata kabla ya mimba kutungwa, vile vinasaba ambao viko kwenye mbegu za kiume ndo zinazopata hiyo tunaita ni mabadiliko au mutations.
Na viuatilifu pia.
Ndo wakati anakuja kuungana sasa yai la kike na la kiume, pale kuna kuwa tayari mabadiliko yalishajitokeza. Ndo hiyo tunaita ni mutations ambayo iko kwenye germ line. Kwa hiyo ikitokea kule, manake seli zote zinazohusiana na ukuaji wa binadamu zinakuwa affected, na mojawapo zikiwa hizo za macho. Ndo unatokea hiyo tunasema ni germline mutation kwa kitaalamu.
Naam.
Lakini ikitokea kule, manake kwa sababu bado ukuaji haujatokea, manake kitu chochote ndani ya mwili kinaweza kuwa affected. Ikitokea kwenye misuli, inatokea kwenye macho, hata sehemu nyingine kwenye ubongo. Lakini ikitokea baada ya kuungana kwa mbegu za kike na za kiume, manake kuna specific kiungo tu ambacho kinaweza kuwa affected, kama ni jicho peke yake au kama ni sehemu nyingine.
Naam, asante sana daktari kwa ufafanuzi huo. Nikukumbushe tu kuwa duniani saratani hii huathiri mtoto mmoja kati ya watoto 16,000 hadi 18,000 wanaozaliwa kwa ujumla, na wagonjwa 7,800 hadi 8,800 kwa mwaka, na asilimia 80 pia wagonjwa hao hutoka nchi zinazoendelea kama vile hapa nchini. Dalili zikoje? Tunafahamu saratani kwa kiasi kikubwa dalili zake huja kuonekana wakati hatua imekwisha songa mbele. Kwa upande wa saratani hii ya jicho ndo hivyo?
Kwa saratani ya jicho dalili huwaga zinajionyesha mapema kabisa. Na kama kauli mbiu ya mwaka huu kwenye maadhimisho ya wiki ya saratani ya macho kwa watoto, tunasema sambaza ujumbe, weupe kwenye jicho au kengeza zinaweza zikawa ni dalili za saratani. Hizi ndizo dalili za mwanzo kabisa za ugonjwa wa saratani wa macho kwa watoto. Zipo nyingine, lakini tunataka mtu azifahamu hizi mapema, kwa sababu ukishazigundua ndizo zile zinazokusaidia mtoto katika matibabu tulionayo aweze kuwa na uwezekano mkubwa wa kuishi. Kwa sababu tukishachelewa sana, uwezekano wa kuishi pia unapungua. Kama mtoto akifahamika akiwa kwenye hizi hatua za mwanzo, kama akiwa na weupe kwenye jicho, ambao huo weupe tunasema ni kama jicho lile linawaka kama la paka, kama kumwangalia paka usiku, na unaonekana vizuri zaidi ukiwa kwenye mwanga hafifu. Au kama sasa hivi watu wana smartphones, anaweza kumpiga picha usiku kwa kutumia ile flash. Ule mwanga utakaouona kwenye jicho la mtoto unaonekana kama wa paka. Kwa huo weupe kwenye jicho ni moja kati ya dalili ambazo ni za awali kabisa za saratani. Na si kwamba unakuwepo muda wote. Wakati wa dalili za mwanzo kabisa unakuwepo na huo weupe ambao unawaka kama paka, lakini unakuwepo Na kupotea, unakuja unapotea, unakuja unapotea. Hapo anakuwa katikati ya miezi 2 mpaka miezi 3. Lakini ikishafika kuanzia miezi 6 mpaka miezi 9 unakuwa uko muda wote, si mchana si asubuhi, na unaonekana wazi. Hizo ndo dalili kubwa mbili: weupe kwenye jicho ambao unaonekana kama unawaka kama paka, pamoja na kengeza. Lakini kadiri ugonjwa unavyozidi kukua, kunakuwa na dalili nyingine zinajitokeza. Kunaweza kuwa kuna wekundu ndani ya jicho ambapo hata akienda kwenye vituo vya tiba anaweza kaonekana kama huyu mgonjwa ana tatizo jingine ambalo si saratani. Jicho linaanza kuongezeka, linakuwa kubwa zaidi, linaanza kukua zaidi na baadaye linakuja kutokeza kabisa nje. Ndo wagonjwa wengi au wazazi wengi wanakuja kugundua akiwa tayari ameshafikia kwenye hizo hatua kubwa ambazo hatukifika kwenye hospitali zetu tunakuwa tuna uwezekano mdogo sana wa kufanya huyu mtoto aweze kuishi kwa kipindi kirefu ambacho tulitegemea.
Vipi kwa upande pia wa matibabu?
Kwa upande wa matibabu inategemeana na hatua ya ugonjwa umefika wapi. Kama akiwa kwenye zile hatua za mwanzo kabisa, malengo ya matibabu mara nyingi tunakuwa nayo matatu. Tunataka kusave maisha ya mtoto, tunataka kusave pia jicho lenyewe libaki, kwa sababu likiwa halipo pia hata sura inaonekana tofauti, anaonekana na shimo, mtu anaweza kaona kama amekaa tofauti. Na pia kwa mtoto uwepo wa jicho linasaidia pia kwenye ukuaji wa mifupa. Kama huku kuna jicho na huku kwingine hakuna jicho, maanake ukuaji wa huku na huku unakuwa huku tofauti. Kwa lazima hata tunapofanya operation zetu huwa tunaweka kitu fulani cha kusaidia ukuaji, usije kuwa kuna utofauti wa ukuaji.
Utofauti.
Na lengo la tatu huwa tunakuwa ni kusave uoni. Kwa wakati hayo malengo matatu yanategemea ni hatua gani mgonjwa amekuja. Akija kwenye hatua za mwanzo akiwa na kengeza na weupe, tunaweza tukasave uoni. Akiwa ameshatoka pale, tunaweza tukasave jicho libaki, ila likawa haliwezi kuona. Lakini akiwa ameshafika kwenye hatua za mbali zaidi, maana yake unapambania na uhai wa mtoto, maana inaweza ikasambaa sehemu nyingine na mwishoni ikasababisha kifo kama ni madhara ya ugonjwa. Matibabu tulionayo, tuna matibabu tunasema ni local therapy kitaalamu, kwamba una target just eneo lile tu ambalo lina shida kwa kutumia mionzi. Hiyo ni aina ya kwanza matibabu ambayo atakuwa watoto wamewahi. Ndio maana tunahimiza sana sasa hivi waweze kuwahi ili walau tuweze kusave na uoni wao wawe nao. Matibabu ya aina pili tulionayo huwaga inakuwa ni kutoa jicho. Yaani mgonjwa amekuja, ule ugonjwa umeshatoka kwenye jicho, umeshaingia kwenye maeneo jirani na jicho. Kwa hiyo utalazimika kulitoa ili uzuie isisambae kwenda sehemu nyingine ya mwili. Na matibabu ya tatu, unaweza hata jicho usilitoe, lakini ukampa chemotherapy, tunaita ni dawa za hizi chemotherapy mnazisikia mara nyingi kwa ajili ya kansa, kwa sababu hauliko tu kwenye jicho ila limeshasambaa sehemu nyingine. Hapo tunapambania na uhai. Na kadiri unavyozidi kuwa na matibabu haya yanapokuwa aggressive, kwamba yanakuwa ya kupambana sana kutumia, maanake hata uwezekano wa mtoto kuishi unakuwa unazidi kupungua, maana chemotherapy yenyewe pia inakuwa na changamoto zake ndani ya mwili. Kwa hiyo ndo line ya matibabu tulionayo kwa sasa.
Na katika hatua hizo za mwanzo inawezekana kwa mgonjwa huyu ama mtoto huyu kupona kabisa?
Yeah, wanapona kabisa. Kama akiwa amewahi kabisa, survival rate, maana uwezekano wa mtoto kuishi ndani ya miaka 5 huwaga tunaweka kama ni asilimia 86 mpaka 90 kama akija kwenye hatua hizi za mwanzo. Na ndio maana tunahimiza sana wawahi mapema ili tuweze kuwahudumia katika hizi hatua za mwanzo.
Nini ambacho unadhani pia jamii haifahamu kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani ya jicho kwa mtoto?
Kwa jamii bado tuna changamoto kubwa kuhusiana na uelewa juu ya ugonjwa wa saratani ya macho kwa watoto. Na hii inajitokeza kwa sababu wakati mtoto anakuwa na hizo weupe kwenye jicho na anakuwa anakengeza, anakuwa hana dalili nyingine yoyote ambayo inaweza ikamshtua mama. Mtoto anakuwa anakula kama kawaida, anakuwa anacheza kama kawaida na mambo mengine yote yanaendelea. Kwa hiyo si rahisi kuweza kujua huyu tatizo, labda awe alishapata ka elimu fulani au alishakutana na mtu ambaye alikuwa na tatizo hilo mapema ambalo limempelekea kwenye matatizo makubwa. Hiyo ni changamoto mojawapo. Changamoto ya pili, hata kwenye vituo vyetu pia, akishapata shida hiyo, amemwona jeupe, mzazi anaweza kashtuka kwamba hapa nadhani hiki ninachokiona si sawa sawa, akaenda kwenye vituo vya afya. Mara nyingi watoto wa vijijini na hata mjini tu anaweza kaenda kwenye kidispensary pengine. Akifika kule kwenye dispensary, hata yule mhudumu anakuwa naye bado uelewa wa hili tatizo si mkubwa sana kwake. Anaweza akamrudisha tu nyumbani kwamba ni kitu cha kawaida. Sasa hilo kumbe mama aligundua mapema, lakini alipoenda akapate msaada bado hajaweza kupata ule msaada unaostahiki ili apeleke kwenye vituo ambavyo vinaweza vikamsaidia. Atamwandikia pengine dawa za matone za kuweka, Mama anarudi nyumbani akiamini nimepata matibabu yanayostahili, kumbe sio, tatizo linazidi kuendelea kukua. Baadaye anakuja akiwa tayari limeshaanza jicho kutoka nje au limeshaanza kuwa jekundu, wanapeleka, anakuja kugundua kumbe ni saratani. Ndio tunaletewa sasa kwenye vituo ambavyo vipo vya kutolea huduma za afya za saratani ambavyo vimegawanyika katika kanda, nafikiri nitakuja kuizungumzia hilo baadaye. Kwa shida ndo hiyo, kuchelewa kwa wagonjwa, tunawapata wakiwa kwenye hatua ambazo hauwezi kutumia yale matibabu yanayoweza kuongeza uwezo wa mtoto kuweza kuishi.
Asante sana Dr. Rajab. Nikukumbushe tu tunazungumzia saratani ya jicho kwa watoto ambayo ni aina ya saratani inayoathiri pazia la nyuma kwa watoto chini ya miaka 5. Na duniani saratani hii huathiri mtoto mmoja kati ya watoto 16,000 hadi 18,000 ambao wanazaliwa, na kwa ujumla wao wakiwa wagonjwa 7,800 hadi 8,800 kwa mwaka, na asilimia 80 ya wagonjwa hao kutoka nchini nchi ambazo zinaendelea ikiwemo nchi yetu hii. Hapo umegusia kwamba utatueleza kile ambacho kinagawanyisha hasa katika matibabu ya saratani hii ya jicho.
Kinachogawa kwamba huyu ni mpe aina gani ya matibabu, kama nilikuwa nimeeleza mwanzoni, ni extent ya ule ugonjwa kwamba umeshasambaa kufika kiasi gani. Kama akija na hizo dalili za mwanzo hizo mbili ambazo ndo dhima ya maadhimisho ya wiki ya saratani ya macho kwa watoto kwa mwaka huu, kusambaza ujumbe wa weupe kwenye jicho au kengeza linaweza kuwa ni dalili ya saratani ya macho. Maanake hapo tunakuwa tuna uhakika kwamba hii saratani haijasambaa zaidi kwenda nje ya jicho. Iko ndani ya jicho na iko localized, iko sehemu tu moja. Hata ndani ya jicho kwenyewe si maeneo yote ya jicho, ni kaeneo tu kadogo ambako kamekuwa na shida. Kwa hapo ndo tunatumia matibabu ambayo yanaweza yakawa yanaua zile cells, kwa hazitaweza tena kusambaa. Na tukifanya hivyo tunajua huyu mgonjwa anapona, ila tunawaendelea kuwafuatilia kwa muda mrefu, kwa sababu kuna uwezekano pia akapata saratani kwenye jicho jingine au sehemu nyingine. Kwa hiyo tunakuwa na long term follow up kwa ajili ya kuangalia kwamba wanaendelea vizuri. Aina ya pili ya matibabu ambayo inakuwa ni more aggressive tuseme, au inakuwa ni ngumu sana hata kwa mzazi kumwelekeza na akaelewa, ni hiyo ya kutoa jicho. Kwa sababu unakuta jicho zima limeshakuwa lina shida na huwezi kusema utumie ile ya mwanzo ambayo ni local therapy kwa ajili ya kutarget zile cells peke yake ambazo zina shida. Unatakiwa sasa uangalie jicho zima litoke, maana kwa kuendelea kuliacha linakuwa ni threat kwa sehemu nyingine za mwili. Kwa hapo unalazimika kutoa jicho. Hapo ndo tumekuwa kuna changamoto kubwa sana niseme, kwa sababu kulipokea mzazi au mtoto anaweza kuwa na miaka 4 au 5 na anaona kabisa ile jicho sometimes linakuwa bado linaendelea kuona, japo saratani imeshasambaa ndani ya jicho zima, ila bado linaona. Kwa kumshawishi mpaka akakubali atoe jicho tunapataga tabu sana, inakuwa ni changamoto kukubali. Kwa hiyo anaweza kaamua asikubaliane na matibabu au utaratibu ambao daktari anakuwa ameutoa kwa muda huu. Anarudi nyumbani, lakini bado linaendelea kuwa tatizo, linazidi kusogea. Na mara nyingine wanaokuja na watoto wale wanakuwa ni akina mama zaidi kuliko akina baba. Kwa hiyo akina mama ukimwambia mtoto wako amepata tatizo la saratani ya jicho, kwa anatakiwa nitoe, anasema mpaka nikashauriana na baba kwanza nyumbani. Akirudi huko baba anakataa, tatizo linazidi kuendelea. Sasa mwishowe linakuja kuwa limeshatoka nje kabisa. Ungekuwa na picha, nafikiri wakati mnapitia kwenye mtandao mtakuwa mmeona jicho limekuwa kubwa to the extent hata ukimuona unabaki unaogopa. Ndio kipindi hicho ambacho wanakuja kwetu. Sasa muda mwingine unakuta hata survival rate, ule kuongeza muda wa kuishi, inaweza kuwa pengine imebaki miezi 8 au miezi 10, kwa wanakuwa wengi wanakufa.
Sawa sawa. Kwa hiyo sasa umezungumza hapo kuhusiana na kama kauli mbiu inavyosema kwamba jicho macho kuwa meupe na kengeza inaweza ikawa dalili. Na hii kitaalamu inachangia labda kwa kiwango gani ama kwa asilimia ngapi kwenye hii saratani?
Kwa mtoto kuwa na weupe kwenye jicho ambao tunasema unaweka kama jicho kama hilo jicho la paka. Ukimwona hiyo, maana kuna uhakika kwa asilimia 60 kwamba hii likely ni saratani. Kuna magonjwa mengine ambayo yanakuwa hivyo ila hayaonekani kama ule mwako wa paka inaonekana usiku na inaonekana kwenye mwanga hafifu. Kuna kama mtoto wa jicho anajitokeza kwa watoto pia. Kuna tatizo jingine linajitokeza kwa watoto njiti ambao tunaita kitaalamu retinopathy of prematurity, wale ambao walizaliwa hawajafikisha muda wao, na wao pia macho yanakuwaga meupe. Lakini weupe ule unakuwa kama na rangi ya maziwa tofauti na hili ambayo inaonekana kama mwanga ule unaona kwenye jicho la paka usiku. Kwa hiyo ukiona hiyo na dalili ya kuwaka kwa jicho, kwa kama kina dalili ya jicho kuwaka Ni 60%. Sasa kwa 60% ni kubwa, kwa prediction ya 60% ni kubwa sana kuweza kujua kwamba hii ni tatizo fulani. Na hiyo la kengeza inaongeza kama 20% hivi. Kuna sababu nyingine za kengeza, lakini 20% inasababishwa na hii saratani ya jicho.
Vipi kwa ukiachana na watoto, kwa watu wengine labda wakubwa ambao wana changamoto kama kengeza ama jicho kuwa jeupe, inaweza ikawa ni dalili pia?
Hapana, mara nyingi saratani ya jicho kwa watoto, umri ambao tunategemea tuipate zaidi ni kuanzia miezi 3 mpaka miaka 3. Hapo ndo unakuta wengi sana ndo tunapata ndani ya kile kipindi. Kuna exceptionals chache unaweza ukapata chini ya miaka 3, chini ya miezi 3. Na kuna wengine ambao wanapatikana kuanzia miaka 3 mpaka miaka 5, lakini wanakuwa si wengi sana. Ila wazazi wao wengi wanawaleta kuanzia mwaka mmoja. Peak inakuwa ni mwaka mmoja. Hata huko kuwaka kwa jicho unaweza kuwa lipo, lakini kwa sababu hatua za mwanzo inakuwepo, inapotea, inakuwepo, inapotea. Kufika mwaka mmoja, miezi 9 mpaka mwaka mmoja, inakuwa inaonekana muda wote. Kwa hata ona hiki sio cha kawaida, anaamua kumleta mtoto.
Kwa watu wazima
Kwa watu wazima hapana.
Shukrani sana.
Naam, asante sana dokta kwa ufafanuzi huo na karibu tena wakati mwingine.
Asante sana.
Ni Daktari Rajab Kisonga ambaye ni daktari bingwa wa macho akitolea ufafanuzi kuhusiana na ugonjwa huu ama saratani hii ya jicho hasa kwa watoto, ikiwa ni wiki pia ya kuelimisha kuhusiana na masuala haya ya saratani ya jicho kwa watoto kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 Mei ya mwaka huu.